Mambo vipi mtazamaji wa kipindi cha Vavagaa Mtaani? Leo hii tuko Medea kwenye tamasha la Sauti Zetu Film Festival. Tamasha hili linaonyesha filamu mbalimbali za Afrika, lakini pia linakutanisha wadau mbalimbali wa filamu pamoja na watazamaji. Karibuni sana. Unyanyasaji wa kingono kwa wanawake unatokana na nini? So hizo vitu ambavyo nimevisema hizo kutokujiamini hizo, it's just like mimi najaribu kufikiria, sio majibu. It's me najaribu kuchanganua ili tubungue bongo zetu kwamba sababu ni nini.
Mimi changamoto kubwa ambayo naiona, hakuna sheria inayowabana wababa hasa kwenye yale matukio ya unyanyasaji wa kijinsia wanapoyafanya. Ndio maana hata kwenye ndoa, yani mtu yuko kwenye ndoa lakini anabakwa, na anabakwa hana pa kusemea, kwa sababu hata akifikiria kwamba ataenda kusema sehemu fulani hakuna atakayemsikiliza, kwa sababu watu wote wanaamini walioko kwenye ndoa wako sehemu salama, lakini kiuhalisia hawako salama. Na ingekuwa kwamba kuna sheria ambazo zinaonyesha waziwazi kwamba ikiwa mwanaume atamnyanyasa mwanamke kijinsia, iwe ndani ya ndoa au nje ya ndoa, kuna sheria fulani itambana kwa namna yoyote, kama ni kwenda jela, kama ni hata kuchapwa viboko, kivyovyote, basi nina uhakika unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake usingekuwepo, na wanawake walioko kwenye ndoa yani wasingekuwa wangekuwa wanapata nafasi ya kutoa zile changamoto ambazo wanazipitia ndani ya ndoa, hasa kwa upande wa unyanyasaji wa kijinsia.
Ninaanza pale kwa dada akasema hakuna sheria. Ipo sheria ya makosa ya kujamiana mwaka 98 inaangalia makosa yote ya kujamiiana ikiwemo ukatili wa kingono. Kwa hiyo sheria ipo, except ambavyo vitu havitambui ni ubakaji kwenye ndoa, hautambuliki bado kwa Tanzania, lakini sheria ya makosa ya kujamiana ipo kabisa, iko vizuri tu ya mwaka 98, though ina vipengele vidogo vidogo. Definitely sisi kama wafeminia na tusifanyie advocacy, mabadiliko yatokee. Ukatili wa kingono ni nini? Mi waga nasema literally kila siku tunavyoenda terminologies majibu yanabadilika kutokana na mazingira. How you define kitu ni kutokana na mazingira ambayo ya sasa yalivyo au yalivyokuwa. Zamani tulikuwa tunaangalia ukatili wa kingono kumuelezea zaidi mwanamke, sasa hizi watoto wa kiume wanafanyia ukatili wa kingono. So literally to define, tuna define terminologies kutokana na mazingira jinsi yanavyokwenda. Narudi kwenye mimi jibu langu. Ukatili, unyanyasaji wa kingono ni ule unyanyasaji ambao unafanyiwa whether ni mwanamke au mwanaume kwa kukandamizwa au kulazimishwa katika masuala mazima ya kingono. Mfano ubakaji ndio inavyotambulika. Mfano umebakwa, maana yake umelazimishwa kuingiliwa kinguvu, si ndio eh? Umelazimishwa kuingiliwa kinguvu, huo ndio unyanyasaji wa kingono. Lakini still bado kuna ile ndo amesema dada, kuna kushikwa sehemu zako za private parts, umeshikwa maziwa, umeshikwa, ingawa ina terminology yake sijajua kama Shambulio la aibu anaita.
Shambulio la aibu.
Unaelewa, hiyo ni terminology nyingine tofauti na unyanyasaji wa kingono. Kwa unyanyasaji wa kingono umeenda zaidi, umeingiliwa kingono, amepenetrate mwanaume, na definitely ina happen so likely kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke. Lakini kuna shambulio la aibu. Lakini je, as we are talking right now, how do we define unyanyasaji wa kingono kwa jinsia zote mbili? With perspective, narudi ukiangalia SOSPA imetambua mtu akifanyiwa tendo hilo chini ya miaka 18. Kwa maana tunaongelea kwa watoto wa kiume pamoja na mtoto wa kike. So as we are moving, tunajadili hilo, tuangalie with muktadha wa sasa hivi ukoje na mazingira ya sasa hivi. Asante.
Haya, asante mwenyekiti.
Kwa upande wangu mimi nahisi chanzo tunarudi zama za zamani, mila na desturi ambazo ziliwekwa zamani, kwamba kusema kwamba jinsia yetu sisi wanawake siku zote lazima iwe chini, lazima iobey kila kitu ambacho anasema mwanaume. Ndio maana unakuja ukija kutazama mpaka sasa hivi bado kuna makabila ambayo haamini kwenye utendaji kazi wa wanawake, haamini kwenye kuwapa kipaumbele watoto wake. Kwa sababu nini? Kwa sababu na mila na desturi ambazo tayari zilikuwa zimeshawekwa. Kwa hiyo hata watoto wa kiume wanapokuwa, kuna namna bado wanaziadapt zile mila na desturi kwamba we mwanamke hauna say, huwezi ukaongea chochote.
Kwa I think way forward ambao tunatakiwa kufanya kwa huku mjini ni rahisi sana kusema kwamba haya mambo hayapo, lakini still kuna community wana practice, yani still huko ndani ndani, kwa sababu sisi tunashukuru Mungu kwamba elimu tulionayo, exposure, kukutana kwenye midahalo kama hii na kukutana na watu mbalimbali natufanya sisi kidogo tuwe aware na kusambaza hii elimu. Lakini nini kifanyike? Cha kufanyika ni kwamba ni sisi kuanzisha program ambazo hatutalenga tu miji hii ya maybe Dar es Salaam, sijui Morogoro mjini, bado kuna sehemu ambazo wanahitaji kusikia. Yaani kuna sehemu ukifika ukisema ukatili wa kijinsia ni nini, ukianza kuambia namna ambavyo unamtreat mwanamke hivi na hivi sio vizuri, atakwambia hapana, sisi tumekulia kwenye mazingira ambayo hii ni sawa. Yaani kuna sehemu ambazo amri ni sheria, yaani tunasema akisema hiki ni ndio, ni ndio mzee, ndio mzee, hamna nothing else, hamna kukataa. So I think kwa upande wangu mimi ni wajibu wetu, kwa sababu tumefika mahali hapa na tayari tumeona hii tamthilia. Kuna namna mimi ilikuwa inanijia ile feeling kusema tumshukuru Mungu kwamba tupo in a safe space. Yaani tumshukuru Mungu kwamba tupo sehemu salama, lakini still tuna nguvu kazi kubwa sana ya kutoa elimu, nguvu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba jamii ambayo tunaiandaa kesho na kesho kutwa, hata vizazi vitavyokuja, basi viwe katika sehemu salama na sehemu ambayo watamchukulia mwanamke kwamba ni binadamu kama yeye. Unyanyasaji wa kijinsia sio kitu kizuri. That's all I can say.
Naomba nichangie mada ambayo inaendelea kwa kuitaja pointi hii ambayo ni nafikiri kwangu mimi naona ni chanzo kikubwa cha masuala ya ukatili wa kingono kwa wasichana na wanawake, masuala mazima ya uchumi. Labda tu niweke wazi kwa maisha ambavyo jinsi yanaendelea. Yaani wanaume kila siku wanatafuta mbinu za yani kukuataki we mwanamke. Aidha, anapokuwa anakutaka kimahusiano, anatafuta ni kitu gani atakuingia ili aweze kukupata. Lakini the main target ambao wanaitumia kwa sasa hivi naona ni masuala mazima ya pesa. Yaani wanaangalia weakness yako, like sawa, una msimamo thabiti kabisa. Una uwezo wa kujisimamia kwa kusema hapana kwa kile kitu ambacho anakitaka yeye, wewe hukitaki. Lakini anaangalia, yani atakuja mara ya kwanza, msimamo wako umegonga mwamba kwake. Atakuja mara ya pili, ataangalia point ya kukuingia nyingine. Point nyingine ni masuala ya pesa, like anakuja kwako anajua kabisa hauna hela, hauna kitu chochote ambacho kinakuingizia pesa. Kwa hiyo ana uwezo wa kutumia pesa yake yeye, hata kama yeye hana pesa, lakini yuko tayari kutumia hata shilingi 50,000, hata shilingi 20,000 ili mradi akupate. Kwa hiyo point yangu hapo ni nini? Kwamba nadhani dunia sasa hivi imetawaliwa sana na masuala ya uchumi. Na kuna siku nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja aliweka kwenye status like, sisi ambao tunalalamika hatujaolewa, tujiangalie unaingiza nini mfukoni mwako, unafanya nini cha kukuingizia pesa. Siku hizi wapambanaji wanaoana na wapambanaji, wanasema kuna hiyo kauli inaendelea. Yaani we ni mpambanaji, utaolewa na mpambanaji mwenzako. Kama sio mpambanaji, manake utasota sana kwenye hicho kipengele, kwenye hicho kitengo. Kwa hiyo hata kama ni piskali, kama huna cha kukuingizia pesa, yaani utasota sana. Hakuna mwanaume ambaye sasa hivi anakubali kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye hana uwezo kiuchumi, hana kitu cha kufanya. Yaani sisi tunajiwezesha, tunaenda mbele, tunapiga hatua 10 mbele. Wao wanaturudisha nyuma hatua 30 nyuma. Umeona? Kwa hiyo ni swala ambalo tunapaswa kuwa nalo makini kwenye swala mazima ya pesa. Najua wanaume wako hapa wanacheka, lakini yani pointi kubwa wanaoitumia ni kwenye masuala mazima ya pesa. Nini unaingiza, nini unacho, biashara gani unayo, eh? Hapa mwanamke nikiingia atanisaidiaje? Atanisaidiaje kuendesha maisha? Sio tunasaidizanaje, atanisaidiaje kuendesha maisha? Je, nikiwa sina, yani anatanguliza kusema kwamba atawezaje kulea watoto? Sio tutawezaje kulea watoto, atawezaje kunisaidia kulea watoto? Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana kwenye masuala mazima ya kujiwezesha kiuchumi jamani. Na pointi ya mahusiano kwa kweli ni changamoto, kwa sababu Sasa hivi kumpata mwanaume ambaye ni real kabisa, ni real, ni shida, kwa sababu tunaangaliana nani ni mpambanaji, nani ni mpambanaji na fiti kwake, yani hivyo, yani unajikuta unaachana na mwanaume sababu hazieleweki, lakini sababu kubwa ni amechunguza huyu mdada ana nini ambacho kinamuingizia pesa, na sio yani sio kuuza pipi, sio kuuza karanga, ni kitu kikubwa ambacho
Nimesikia comments za watu wengi wengi, ila kuna kama mbili ambazo zimenifanya masikio yangu, I was like victim, nini, blaming the victim, kwamba wanawake wenyewe sisi tunajitakia kunyanyaswa kingono. Naomba hilo tulichakate vizuri, tulifikirie. Meanwhile, Helen anajibu.
Nilikuwa pia nataka nizungumzie hilo. Kwa maoni yangu nadhani hatupaswi kumlaumu victim kwa namna yoyote ile, kwa sababu unapomlaumu victim wa violence, hata awe mtoto wa kiume, unapomlaumu maana yake una shift burden, unampelekea victim ambaye wewe unasema amejitakia kwamba afanyiwe vile violence. Haina tofauti na wale watu ambao wanasema wanawake wanabakwa kwa sababu wamevaa nguo fulani, labda kavaa kimini au kavaa nguo sijui inamuonyesha maumbile yake. Kwani wanaume wabaki wanawake waliojifunika nguo mpaka chini? Wanabaka watu wamevaa, mtu ana
Tena Zanzibar watu wanabakwa, mtu anajistiri anaonekana macho tu
mtu mwanamke mwingine unakuta mwingine yuko mtaani anaokota takataka hata ana yani hata ajielewi, lakini wao wanaenda wanambaka. Kwa hiyo mimi kwanza nilikuwa nataka nigusie hilo, tunavyo shift burden tunaepuka kusolve tatizo, kwa sababu ukiangalia kwa mfano, kwanza dada wakati anachangia mimi alinifanya nifikirie, nikumbuke wakati kwenye mahusiano niliyokuwa na ona red flag zote na still bado niko pale. Yaani nilikuwa najiuliza kwa nini na mimi nilikuwa napenda, kwa sababu ukiangalia wakati ule ukiwa pale, yaani unajua ni ngumu kutoka, kwa sababu kuna mwingine anashindwa kutoka kwenye mahusiano, unakuta anasema sasa hapa nikiachana na huyu itakuwaje? Watu watanionaje? Kuna ile system zilizoko kwenye jamii kwamba watu wanajua tayari uko kwenye mahusiano na mtu fulani, ukiachana naye itakuwaje? Au kuna ile uko na mtu unaona anakusapoti, anakufanyia vitu vizuri, anakuhudumia, lakini ndo anakufanyia hivyo, unashindwa kutoka, unawaza mimi nikitoka hapa itakuwaje? Umasikini na wenyewe unakuandama. Kwa hiyo ukiangalia wale ambao wanashindwa, wanavumilia hayo mambo, unakuta sio kwamba ametaka, ila kuna kitu nyuma yake kimesababisha yeye aendelee kung'ang'ania pale, na sio kwamba anapenda. Kwa hiyo mimi I beg to differ kwenye upande huo wa dada, na nilikuwa pia na shauri tuepuke kuleta burden kwa victims, kwa sababu tunaendelea kuentertain violence kwenye jamii yetu. Lakini kuhusiana na swali lako ulilolisema kuhusiana na kwa nini sexual violence, mimi naweza nikasema ni jamii ilivyo, mfumo wetu, mfumo dume ulivyo ambao tunaishi.
kabisa.
Kuna ile dhana ya kusema wanawake tunatakiwa tuobei muda wote. Kwa hiyo unakuta hata sometimes mtu anafanya tu, yani tunasema anampa tu mwanaume wake basi, yeye mwenyewe hata kama kwenye ile nini, mbona mnacheka? Kwenye ile tuloona pale. Lakini kuna ile dhana pia ya wanaume kujiona kwamba yani ile power, ku maintain power ndani ya familia kwamba mimi ndo mwanaume. Nadhani dada kagusia. Lakini la mwisho kuna ile cycle, unakuta mwingine kakulia kwenye familia ambayo yani kakuta wazazi wake ndo anaishi hivyo. Kakuta jamii yake ndo inaishi hivyo, violence kila muda, mama anaambiwa fanya hivi, sijui apige magoti, sijui nikaona yule anakuja kukua, anakuja anaona kwamba haya ni mambo ya kawaida. Ya, asante sana.
Haya, asante.
Kwa upande wangu, sababu ya au chanzo cha kwa nini wasichana wengi tunafanyiwa ukatili wa kijinsia, nitaongelea pande zote mbili. Pande ya kwanza ninaweza nikasema kwamba sisi wenyewe ni changamoto. Kivipi? Uzuri ni kwamba wasichana au wanawake, Mungu ametujalia sense ya kuweza kuona kitu mapema kabisa au kuweza kugundua kabisa kwamba kitu fulani ni kibaya kwa amini mapema kabisa. Unakuta labda mtu katika mahusiano, katika early stage ameona kabisa huyu mwanaume, yani anaona kabisa ana zile red flags zote, mtu hamheshimu, hana, yani ni mtu wa kumtukana. Kwanzia tu kwenye mahusiano mtu amekuwa anaona vitendo ambavyo ni hasi anafanyiwa mtu ana hivyo, yani anamtukana, yani hamheshimu, matendo yote mabaya mabaya anafanyiwa, mtu anaendelea kuvumilia, anapigwa kwanzia huko anavumiliwa hivyo hivyo. Kwenye mahusiano mtu anajaribu kukubaka, kufanya tendo la ndoa bila ridhaa yako, umevumilia. Inafika naamini kutokana na nini? Kutokana kwamba mtu anaona kwamba wanawake tumeumbiwa uvumilivu, ngoja tu nivumilie. Sasa nikitoka kwa huyu nikienda huku nitakuwa nahangaika hangaika, watu watanionaje? Anaibeba ile mpaka mtu anakuja anaolewa. Anaolewa tena ndani ya ndoa, anaendelea kufanyiwa huo ukatili, bado ana hold on. Lakini naamini kwamba tukiwa wenyewe tukaamua kutoka kwenye ile comfort zone, ukaona kabisa kuna vitendo unafanyiwa, uka speak out, au ukaamua kuondoka kabisa ukakaa mbali na yule mtu, ukatoka katika ile comfort zone, tunaweza kubadilika. So it has to start with us. Tukiamua kubadilika sisi wenyewe, yani hivi vikao tutakuwa tumekaa, lakini humu humu kwenye mahusiano kuna watu wanapigwa humu, kuna watu wanabakwa kila siku, lakini they hold on. Anasema tu no, sasa nitafanyaje hivyo? Yani we keep ourselves very low. But if you stand, you know your standards and stand out, unaambia mtu I don't want this, you go out, utapata mwanaume ambaye atakuheshimu. There are yani kuna wanaume ambao they are very good, tunajua, si ndio? Lakini kwa upande mwingine kwa wanaume wenyewe mimi naweza nikasema ni maamuzi na ile patrilineal ambayo wanajiwekea tu kwamba I am a man. Kwa hiyo ukifanya I mean atakutreat vile ambavyo yeye anaona kwamba yuko superior, ndio hivyo anaweza na anaona kabisa labda I think pia wanaume pia wanakuwa na treat watu kutokana na namna ambavyo pia tunajiweka. Kwa hiyo ukijiweka hivyo low, kila siku atakwenda kufanyia vitendo vibaya, unanyamaza, una keep yourself hivyo, ataendelea kufanyia ukatili. So to me I will keep on saying kwamba sisi wanawake, wadada wazuri, warembo, tusijisimamie sisi wenyewe. Mara unapoona kabisa unafanyiwa kitu ambacho ni worse, get out, you know, yani paza sauti yako, mwambie mtu wako wa karibu, iambie jamii yako, waambie familia yako, and get out of the comfort zone. Sisi wenyewe tunaweza jamani.
Na vitu vitatu, samanini wakubwa zangu, nitaongea kwa ukali kidogo. Kuna kitu kinaitwa mob psychology, kuna peer pressure, kuna entertaining impossible situations, umeona niandike, na kuna utandawazi. Hivi vyote tunavifungia macho, lakini hivi vyote vina ukubwa sana kwenye hii mada ambayo tunaiongelea leo, especially kwenye issue ya unyanyasaji wa kingono ambao sisi wenyewe hatujui kama tunanyanyasika kingono. Kwanza tuanzie tu kwa wanaume, kwa sababu ni space kwa wanawake, mimi ni mwanamke. Kwa wanaume kupaka tu mkongo, kwanza amejinyanyasa mwenyewe na anakunyanyasa mwanamke kwa kukufanyia vile ambavyo hataki kukufanyia kwa kiasi ambacho hataki kukufanyia. People don't know that, yeah? Lakini wafanyabiashara wanasema au wanaambia vijana kwamba paka ili uwe mkubwa au ufanye vizuri zaidi, which is not right, yeah? So globalization inatumiza kiasi gani? Hatuangalii posts ambazo watu wanapost, hatuangalii kwenye social medias watu wana influence nini, lakini tunachokaa tunaangalia ni kwamba mwanaume wangu mimi anafanya kiasi gani, anakuumiza, you don't know that. Watu wanahamishwa mpaka vizazi. People don't know that, yeah? People don't know that. Kitu kingine ni hiyo mob psychology, yeah? Mwanaume wangu mimi ananishika hapa, mwanaume wangu mimi ananifanya hivi, mwanaume wangu mimi girls come around and talk nonsense kwa kujiamini sana. Yaani tunakaa tunapiga story, mimi napenda mwanaume wangu ananiweka hivi vidole, sijui nini nini. It's blunder, lakini watu hawa hiyo education watu wanapata wapi kujua kwamba this is a start of sexual assault? Yeah? People don't know. Mimi nahisi hivi vitu vinne ambavyo mimi naona nimevisema, na hiyo kuentertain kwamba watu wanatakiwa wa enjoy hicho wanachokifanya, unatakiwa si ukajipinda hivi, si ufanye hivi, ufanye. Mimi naumia sana kwenye hii mada kwa sababu ni mshuhuda, yeah, wa hayo mambo, na kiukweli hata nikisema leo nikae na wanawake wengine au wasichana wengine nitaongea mimi nimeolewa, yeah, na nitaiongelea hiyo mada kwa ukubwa sana na kwa maumivu sana, kwa sababu kuna upande watu wanauangalia, especially kwenye issue ya sijui ya Patrilineal si patriarchy, lakini patriarchy ni mambo ambayo wazee wetu nyie kina mama mnatakiwa muiongelee kwa sababu nyie mmekuwa nayo. Sasa hivi hiyo mambo ya patriarchy sisi tena tushaisahau. Yaani kwa kizazi chetu sisi hatujali tena sijui mwanaume anasemaje, mwanaume anataka nini. Sisi tunaangalia social media inasemaje. Umeona? Sisi tunaangalia tunapata, yani tunaenda kujikuzaje. So please, yani kama tunafanya kwenye hii tuongee bila discreet, tuongee bila uoga na tusaidie wasichana wenzetu, wanawake wenzetu, mabinti huko kujua hiyo elimu kwa ukubwa.
Hiyo mada ni pana sana.
Asante.
Na kingine ni kweli unyanyasaji upo katika mahusiano, kwa sababu nilikuwa siku moja kwenye group la WhatsApp wanalalamika hiyo, yani ile mambo ya ndani hayo katika kufanya mapenzi, wanawake wanalalamika, wananyanyaswa sana. Wengi wamesha kulalamika ni hivi, yani wengi walikuwa wanalalamika namna ya kufanya hayo mapenzi kama alivyosema huyu dada, lakini wengine wanaona kawaida, wanasema hicho ni kawaida, lakini wengi wanalalamika. Kwa hiyo hapo kuna hitaji pia wanawake wenyewe kuwa na misimamo, kufahamu haki zako na kusimamia misimamo yako. Lakini kitu kingine kwenye swala la kiuchumi, inabidi tupambane sisi kama kina dada, kina mama, tuwahimize watoto wetu, kwa sababu wengine shuleni wanasema sisi hatusomi tutaolewa, anakwambia ataolewa. Kwa hiyo tunakaribisha wenyewe tukemee hizo tabia katika masuala ya innovation, masuala ya kiuchumi, tuwakazanie wanawake wapambane, tutakomesha hayo mambo mengine ya unyanyasaji. Asante.
So most of these powerful women ambao tunahisi kwamba ukiwa powerful na pesa unanyanyasi kingono, hapana. Literally it's about power. Mwanaume anavyolelewa, anavyokuzwa, anavyozaliwa, anajengewa ile uwezo wa kuwa na power, whether ana pesa hana pesa, whether umewezeshwa kifedha, una uchumi zaidi au hauna. Unyanyasaji wa kingono it's about power. Na hii power mara nyingi kwenye malezi tunavyolea watoto wetu, anapewa sana mtoto wa kiume. So how do you brought up our children ndo ina define haya masuala ambayo yanatokea baadaye. So kuwa na pesa sometimes haisaidii sana kusema usinyanyase kingono jamani. Mwanamume hana chochote ndani ya nyumba, lakini anakutukana na kupiga na unatulia humo ndani.
Haya, hapa ambako tuko sasa hivi hatujaja kama vile mvua au upepo, si ndio? Eh? Tuko hapa kwa sababu ya huko tulikotoka. Haya ni matokeo ya wazazi, ya ndugu, ya babu, bibi, mjomba, shangazi. Kwa hiyo hapa ambako tuko ni matokeo ya tulikotoka. Naona kama vile kila mtu anajaribu kushutumu like it's a Gen Z thing or hapa millennial thing, lakini wazazi ni kama vile wanataka kujifanya kama vile wao hawakuwepo. Mi nitaendelea kublame hawa watu kwamba kaka yangu mimi nikimwona napiga mke wake, nasema huyu ni baba yangu. I'm sorry to say this but this is my dad, si ndio? Nikiona mimi hapa nikienda kumnyanyasa mwanaume naona kama mama yangu aliwahi kunyanyasa, si ndio? Mimi siko tayari kunyanyaswa. Kwa hiyo kama mimi nikienda kumnyanyasa mwanaume huko ndani, ni matokeo ya nani? Ya mzazi wangu. Kwa hiyo ni kama vile tunatembea na our childhood trauma bila ya kujua, hatuko tayari kuheal na hatuko tayari kukubali kwamba tuko kwenye matatizo tayari. Kwa hiyo ni kama vile kila mtu anatafuta mchawi ni nani. Mzazi anataka aone mtoto wake yuko salama na pia yuko sahihi, na sisi pia tunataka tuone, mimi mzazi wangu hakunilea vizuri, hakunifundisha vizuri. Si unaona sasa hivi watoto wa kiume vile ambavyo wanakuwa protected na mama zao, ni kama vile mtoto wangu hayuko hivi, ila mtoto wako mama ananipiga mimi humu ndani usiku silali. Hapana, sio mtoto wangu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko tayari kusema kwamba hili ni tatizo na tuko tayari kulitatua. Mimi nafikiri ya kwangu ni hayo. Asante.
Ukatili wa kingono kwa wanawake. Kwanza nianze ile wanawake na wanaume, nitaka nichangie kidogo hapo kwa sababu mimi nasemaga kila mahali, mimi nimelelewa na baba. Mimi mfeminia wa kwanza namjua ni baba yangu. Mimi nimelelewa na baba. Kwa hiyo hii sio mwanamke dhidi ya mwanaume au mwanaume dhidi ya mwanamke, ni mtu yoyote ambaye hataki kuona wanawake na wasichana na watu wote ambao hawana nguvu, marginalized group, wanaonewa. Wewe ni mfeminia. Na kwa nini wanawake na wasichana? Kwa sababu wanawake na wasichana historically, kwa vyovyote ambavyo vimeongelewa hapa, kama ni mfumo dume, kama ni nini, vyovyote jinsi ambavyo vimeongelewa hapa, amekuwa ni mtu ambaye ananyanyasika katika kila nyanja ya kijamii, ya kiuchumi, kifikra na kadhalika. Ukatili wa kingono sasa hivi ni kwa wanawake na wanaume. Nimebadilisha simu, I had the data ya ambavyo ulawiti umeongezeka kwa watoto wa kiume. Nadhani nikipata kama kuna group I will share. Watoto wa kiume wameongezeka sana kulawitiwa. Mimi ni mama boys pia. Lakini ukiangalia kwa watoto wa kike wanabakwa na kulawitiwa, na bado namba ya watoto wa kike iko juu. Wanabakwa na kulawitiwa na namba yao bado iko wapi? Iko juu. Maana yake ni nini? Maana yake hatutakiwi kupuuza kwamba bado Mtoto wa kike bado mwanamke anahitaji kusaidiwa, kulindwa. Ulinzi kwa mtoto wa kike bado ni muhimu sana. Na ukatili wa kingono kwa bahati mbaya sana ni ukatili ambao unafanyika sirini. Dadangu Marcela ameongea, amesema kuna wanawake very powerful, hawawezi kutoka nje. Namalizia dakika yangu ya mwisho. Nawapa mfano, mimi nimefundishwa kazi, ndawapa mfano wa watu wawili. Nimefundishwa kazi na dada mmoja ambaye alichomwa moto na mume wake akafa. Lakini yule ndo kanifundisha mimi ufeminia na jinsia. Kwa hiyo yeye akitoka kwenye TV anaongea, na kwenye majukwaa anaongea, anafanya nini? Kumbe anapigwa, anabakwa, anafanywa vile vitu vyote ambavyo anaambia wanawake tafadhali msifanye. Yule dada alikuja akafa kwa kuchomwa moto ndani ya nyumba yake yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Fear. Mimi ndo nahubiri na ninavyotoka nje nawaambia wanawake wengine kuwa powerful, anzisha vikoba, fanya nini. Hivi ikitokea mimi natoka sasa ndo mfano kwamba mimi nimepigwa, nitajisikiaje? Jamii itanionaje? Unaona? Yule dada alikufa guys. Kwa hiyo using'ang'anie. Kuna dadangu kaongea vizuri sana pale. Jamani tusing'ang'anie kama tuna amekufa kachomwa moto, mimi nakwambia. Na ni mfano ambao nawaambia kama alikuwa anasema anakaa kwa ajili ya watoto wake, hayupo tena. Kwa hiyo watoto ni yatima. Tumeongea sababu zote za uchumi za nini, lakini kubwa kuliko yote aliongea dadangu kutoka Flaviana Matata pale. Alisema sisi huu mfumo dume tunauongelea, huu mfumo ambao pia dada nani ameuzungumzia hapa, hauonekani kwenye macho, lakini uko very deep rooted ndani yetu. Hivyo huo uwezo wako tu wa kusema I prefer, yani ulazimishwi, si ndio? Hamna mtu kwa kulazimisha upike usipike. Kuna watu wanapenda kupika, kuna watu wanapenda kufua, lakini ule uwezo wako wa kusema unachagua kwamba bwana, mimi nimechagua kupika, kulea watoto, kukaa nyumbani ni kwa sababu ya ufeminia. So let's all be feminist. Thank you so much.
Mimi kwanza nataka nitoe tu uelewa wangu kuhusiana na concept ya ufeminia. Ufeminia mimi ninavyoelewa ni vita dhidi ya mfumo. Yaani sio competition kati ya wanaume na wanawake, ni vita dhidi ya mfumo. Kwa hiyo tukisema mfumo dume, kuna wanawake pia ambao wameshikilia mfumo dume. Nikija kuangalia kwenye movie ambayo ilikuwa ni ya pili, tunaona yule mwanadada kwamba amerudi nyumbani kwao, lakini amerudi nyumbani kwao anamuita mama yake, anamuita baba yake, anamuita kaka yake, lakini wote wanaonekana kama kumrudisha. Kwa hiyo tukija kuona kwamba concept ambayo ni ya mfumo dume ipo ndani ya wanaume na wanawake. Lakini tunavyokuja kuangalia kwamba kuna wanaume ambao ni wafeminia, si tunaona wanafanyiwa bullying kwamba wana mambo ya kike, lakini pia tukishajua kabisa kwamba ufeminia dhana yake ni vita dhidi ya nini? Ya mfumo kandamizi. Na sio tu mfumo dume, kuna mifumo mingi ambayo ni kandamizi. Kwa hiyo nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Nikija kwenye sababu za ukatili wa kingono, zipo sababu nyingi na nyingi zimejadiliwa vizuri, lakini zaidi zaidi mimi naweza nikasema kwamba swala zima la kiuchumi limekuwa ni jambo mojawapo ambalo linasababisha aidha wanawake ama wanaume kufanyiwa ukatili wa kingono, na pia imani ya watu. Kwa mfano sisi wasichana tulio wengi, aidha labda umeshafika 25 and above, unaanza kuulizwa kwamba unaolewa lini under family level. Ina maana kwamba hiyo ni kind of forced marriage. Ina maana kwamba itakulazimisha kwenda kuolewa na mtu yeyote yule ambaye atajitokeza. Ehe. Lakini pia ukija kuangalia kwa mfano, kwa samahani kwa kusema hili, kwa makanisa ambayo yana rise sasa hivi tofauti na ilivyokuwa mwanzo kwamba sijui ni Roman, sijui ni AIC, sijui ni nini hivyo. Tunaona haya makanisa yanakuzwa na matatizo, na matatizo yenyewe mostly ni ya wanawake, kwamba mwanaume ataenda kwenye yale makanisa for the sake of economy, kwamba nataka nibarikiwe nipate pesa nyingi. Lakini mwanamke akienda kule anaenda kwa ajili ya kupata mume, apate bati ya kuchumbiwa, apate mtoto. Hivyo ndo matatizo ambayo yanawapeleka kule. So unaweza ukaona kwamba kuna ile pressure ambayo ni ya jamii inamforce mwanamke kwenda kule. Sasa ukienda kwa mtu ambaye si chaguo lako, manake utakwenda kupokea kila kitu ambacho anakisema. Ehe, kwa hiyo kama utaenda labda una watoto wako ambao umewapata kwenye uhangaikaji, ukienda kuolewa manake wewe na watoto wako mnaolewa sehemu moja. Kama mtakuta kuna watu ambao wanaishi kwenye ile familia ya pili, wako radhi either kushiriki ngono na watoto ambao umekuja nao au baba kushiriki ngono na watoto ambao umekuja nao, kwa sababu si watoto wake. Sijui tunaelewana hapo? Ehe. Lakini kwenye swala ambalo ni la kiuchumi, Tukijifikiria kwamba kila mmoja afikirie kwamba kwa nini nilianzisha mahusiano, ni hisia ndo zilitupeleka kwenye mahusiano. Na pengine mimi nikimwambia labda rafiki yangu kwamba Francisca, unajua nimepata mpenzi, the most question anayoniuliza kwamba ehe, shoga yangu ana gari, ana nyumba, ana hela. That is the question. Kwa hiyo manake tukitafuta mbadala wa kupata hicho kitu tunachokitafuta, manake hisia zetu tutazipeleka kwa watu walio sahihi ambao tunaweza tukawapa mipaka yetu na kuwacholea mstari kwamba mimi ukigusa mstari huu sitoweza kuendelea. Lakini sasa nimalizie na kusema tafasiri ya unyenyekevu na heshima ni vitu viwili tofauti ambavyo vinatofautishwa na mstari mwembamba sana ambao pengine tunaweza tusiuone. Kwa zamani hizo mwanamke alikuwa kwamba anakaa nyumbani, kaka anaenda kusoma. Mimi najitunza, najua kabisa mtoto wa jirani ameenda kusoma udaktari, akitoka lazima wazazi wake watampa sifa za mabinti waliobaki wapi kijijini, kwamba mtoto wa fulani anajitunza, anaenda kanisani, anafanya moja mbili tatu, ana kazi hizi na hizi. Kwa hiyo atakayetoka kule masomoni atakuja kunioa mimi. Lakini leo hii mimi ninatoka ninaenda masomoni na yeye anaenda masomoni. Tukisharudi tunaajiriwa pamoja. Mimi ninanyenyekea nini? Manake heshima sasa hapo inatofautiana na unyenyekevu. Kinachonyenyekewa ni kile ambacho kinakuja. Yaani mimi nitafua nguo, nitatandika kitanda, nitafua soksi, ninajua ukienda kazini ukirudi utarudi na kitenge. Lakini nikitoka nikija na kitenge changu, manake heshima inaenda na kurudi. Mimi nikikuheshimu na wewe unatakiwa ufanyeje? Uniheshimu. Lakini unyenyekevu, nikikunyenyekea inabidi unilipe kwa huduma ambazo nazitarajia. Asante.
Asante sana. Nataka watu wawili wa mwisho and we wrap this up.
Mimi naitwa Kiungi jamani, ni mdau wa wanawake na mabinti. Naomba Kaloni nitambulike hiyo. So nimesikia watu wengi wamezungumza vitu vingi na of course vitu vyote ni fact na vya ukweli pia. But we need to understand kwamba naona wengi hapo, wengine wana taasisi, ni wengine ni wachechemuzi, ma advocates, tunakwenda kwenye community, si ndio? So mimi ni storyteller. Mmoja kitu ambacho waga huwa tunapenda sana kuconsider na nahitaji pia kila mtu hapa leo aondoke navyo vitu viwili. One, issues za masuala ya sexual violence ni we need to understand the values ambazo mtu kazibeba. That's first. Lakini secondly ni communication. How do you communicate those values? Si kama mmeelewa. Na namaanisha ni kwamba sisi namna tunavyofikiria, tunavyozungumza ni composition ya knowledge ambazo tumekutana nazo kutoka kwenye vizazi vyetu au kwa mambo ambayo tumeyasoma ambayo tumekutana ni experience, si ndio? So the way we think, the way ambavyo tunavyo respond issues, tunavyo react issues, mara nyingi ni namna ambavyo tulivyokuwa constructed kwenye malezi yetu ya familia, marafiki zetu, viongozi wetu wa dini, au ndio wanatufanya how wanatudrive namna gani tunavyofikiria. So leo hii mimi nikikutana nikaanzisha mahusiano na Neema ambaye ndo tunataka tufunge naye ndoa, maanake sijui values ambazo Neema alizozibeba, alizojengewa, na yeye hajui za kwangu nilivyojengewa. Sijui umeelewa? So you need to know how to communicate the values. Na nadhani kwetu sisi wa Afrika, ni labda tuseme na Tanzania, bado tunao changamoto kubwa sana tofauti na nchi ambazo za Nordic, nchi ambazo zimeendelea. Wenzetu they understand the values, lakini pia they know how to communicate the values. So na mimi I always believe kwamba in order to kuweza kumaliza masuala ya sexual violence au kuyapunguza, niseme sio kumaliza, kuyapunguza, ni we need to understand the values. Hata leo hii wewe unapoanzisha mahusiano, jitahidi sana kujua values za mtu, values zake ni zipi, ili ujue wewe unaenda kubondi vipi na yeye na hizo values zake, na wewe pia aweze kuelewa vipi values zako.
Hadi kufikia hapo tumefikia tamati. Leo hii tulikuwa Medea katika tamasha la Sauti Zetu Film Festival. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na leo tulikuwa tunazungumzia mada ya unyanyasaji wa kingono kwa wanawake. Karibu sana na usisite kutufuatilia katika social media zetu Vavagaa Soma na YouTube tunapatikana kwa jina la Vavagaa. Asante sana, karibu tena.